Maandiko mpaka anatokanga
Tunakushukuru Tunakushukuru
Kwa upendo wako wa pekee.
kwa mali ya misalaba.
kwa upendo wako wa pekee.
Hata gari ya kutembelea huna, ndio unaanza kujikuta
Asante kwa kuwa ulikuwa nasi tangu asubuhi.
Asante kwa kuwa ulikuwa nasi tangu asubuhi.
kwamba umepigwa na usingizi, kwa sababu unaanza kujiona kwamba unaweza.
Asante kwa ajili ya vipindi vyote vilivyopita.
Kwani mimi mbona fulani yeye mwenyewe inawezekana Mungu
Asante kwa ajili ya vipindi vyote vilivyopita.
Anza nasi sasa tunapojifunza neno lako.
wake amepona. Sikia nikwambie, sio wewe wa kwanza kupitia haya.
Anza nasi sasa tunapoanza kujifunza neno lako.
Soma hiki kitabu kuanzia sura ya 8 ile mstari wa kwanza, utaona jinsi ambavyo Yesu
Fungua akili zetu,
Fungua akili zetu,
mpaka wakamuita mwenye pepo,
masikio yetu yakapate
masikio yetu
walimtukana maneno matusi mabaya sana,
kusikia
yakapate kusikia
lakini Yesu akawageukia akawauliza, ni nani miongoni mwenu
kile tutakachofundishwa.
kile tutakachofundishwa.
Kwa jina la Yesu
anayeshuhudia kuwa mimi ni dhambi?
Kwa jina la Yesu
tunaomba na kuamini.
Ukiendelea kusoma unaangalia kwamba hakuna mahali popote
tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
walipomshuhudia. Haleluya!
Bye.
Hebu soma tena.
Biblia ni nini? Haya, wote tuseme Biblia ni nini?
Pilato
Biblia ni kitabu kitakatifu cha
akajibu akawaambia, hapo wamempeleka Yesu kwa Pilato, bado
Turudie tena, Biblia ni nini?
Biblia ni kitabu kitakatifu.
wanaendelea kutazama, wakampeleka Yesu kwa Pilato afanyeje?
Kundi la kwanza, kundi la kwanza Agano la Kale.
Mwalimu,
Kundi la pili
Agano Jipya.
Agano Jipya. Sasa wote tusimame, simame. Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Atena Biblia
Biblia ni kitabu
kitakatifu cha Mungu. Tena Biblia.
Biblia ni kitabu
Kitakatifu cha Mungu. Biblia imegawanyika katika makundi mangapi?
Biblia
Imegawanyika makundi mawili.
katika
Kundi la kwanza, kundi Agano la Kale.
la kwanza
Kundi la pili,
kundi la pili Agano
Jipya. Tena kundi la kwanza,
kundi la kwanza Agano
la Kale. Kundi la pili,
kundi la pili
Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu vingapi?
Agano la Kale lina vitabu 39.
Agano Jipya
Agano Jipya lina vitabu 27.
Navyo ni tutaje vitabu vya Agano la Kale.
Wasingemwacha.
Mwanzo, Kutoka, Malaki, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa
Ukiangalia silaha yako kubwa hata kama ndani ya familia watakuona wewe ni mtu wa kuangalia, watakusingizia mambo mengi sana, watakusingizia kwamba unaenda mikesha lakini haurudi kuisha
Pili,
Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi,
Kama utasimama katika kweli ya Mungu,
Mithali, Mhubiri,
zaidi ya yote wataona unaendelea kuwa na vitu vya Mungu na kuhubiri Injili na kufanya kazi ya Mungu.
Wimbo Isaya, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Malaki, Zekaria.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu hakukuwa na dhambi yoyote, kama Yesu kuna kitu chochote ambacho angekifanya, nikwambie ukweli, hii dunia ingejaa damu ya Yesu.
Wangapi wanajua kusema peke yao?
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mama alikuwa amekuchinjia kuku, inawezekana huyo kuku ukakuta kwenye sufuria, ataanza kukuona ni adui,
Eh? Nani anajua kusema kitabu cha Mwanzo mpaka Hagai, Zekaria, Malaki? Nani anajua? Nyosha mkono kama unajua, pita mbele hapa.
Biblia ni kitabu takatifu cha Mungu.
inawezekana ungesema kwa neno hili alinilazimisha kuokoka.
Biblia imegawanyika katika makundi mawili.
Inawezekana ungesema kwa ndugu yako alikilazimisha kufunga na kuomba.
Kundi la kwanza, Agano la Kale.
Bwana Yesu asifiwe. Ukatafuta namna yoyote ya kuweza kujiokoa kwenye migogoro yako, lakini Yesu hakukuchezea muda, alisimama katika hata kama watakupinga kweli,
Kundi la pili, Agano Jipya. Agano Jipya, Agano la Kale na vitabu 39.
kwa sababu wataenda watafika wakati mambo yatanyoka.
Agano Jipya na vitabu 27, navyo ni Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Amosi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Sali, Wimbo, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Ndio maana Yesu akawa anasema sitaki mnanikataa, lakini wakati ukifika mtanijua. Haleluya. Lakini wakati ule alikuwa akizungumza na wale watu, walikuwa akili zao zimefungwa, akili zao zimefungwa. Mtumishi wa Mungu, nataka nikutie moyo kwamba vita unayopitia kwenye safari yako hii ya wokovu sio wewe peke yako. Wako watu waliokutangulia ambao wamepita hivi, lakini angalia mwisho wao, walisimama kwenye Kristo. Akili zao zilifika wakati wakaona kwamba msaada wote sio kazi rahisi kubomoa ngome, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kumwona kijana ameokoka akawa anaishi nao, alafu wewe anaingia darasani mstari ya kwanza
Yes, wapigeni makofi hawa.
Agano la Kale lina vitabu 39.
anafunga, akienda kuomoa anakutana na wapendwa, kimbilio wapi?
Agano Jipya lina vitabu
Damu kwa
Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Nyakati wa Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Nikutie moyo kwamba bado tunayo nguvu, tunayo silaha ambayo tunaweza tukalitaja jina la Yesu na likatusaidia kutuondoa kwenye tabia ambazo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 12, inasema kwamba hapana jina kuliko tusome hapana jina
Wow, wapigeni makofi.
ambalo linaweza kutuokoa.
Simba.
Mungu amtetea Danieli ndani ya tundu la simba.
Linasimama tena. Mamlaka hii ni nani?
Haya, wangapi mnapenda hadithi? Wangapi mnapenda hadithi?
Kuna mtu mmoja tu alifikia wakati
Wote tunapenda hadithi.
Ndio.
kupigwa na kuteseka, akakubali kusimama na kusema kila aina ya neno Bwana, ili aweze kutupa mamlaka wa Mungu.
Pigie Mungu kwa sababu wote mnapenda hadithi. Haya, sasa tutulie vizuri tusikilize hadithi.
Kwa kila mwanadamu ambaye amemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana wa maisha yake, ana mamlaka
Tutulie vizuri tusikilize hadithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja Danieli alienda katika nchi ya Babeli.
jambo lolote ndani ya familia
Sema nchi ya Babeli.
Nchi ya Babeli.
Danieli alienda katika nchi ya Babeli.
Ya Babeli.
Ehe.
ambalo tutaweza kuokoka
Alipofika kule katika nchi ya Babeli, mfalme wa Babeli alikuwa anaitwa Dario.
jina la Yesu.
Sema mfalme Dario.
Juzi tulimwombea yule,
Mfalme Dario.
Mfalme Dario alikuwa wa nchi gani?
Babeli.
Nchi ya Ehe.
Babeli.
Sasa mfalme Dario alikuwa na mawaziri wake.
sema sitaki kutaja hili jina, mimi nikilitaja nasikia ndani.
Sema mawaziri wake.
Mawaziri wake.
Sasa Danieli alipofika kule, mfalme Dario akampenda. Alipompenda akampa cheo cha uwaziri kama mawaziri wenzake.
Lakini dini yoyote ambayo haikusaidii chochote mwana wa Mungu,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akampa cheo cha kuwa waziri pamoja na wale mawaziri wenzake.
haleluya. Sisi tunamwabudu Yesu ambaye aliokoa wanadamu.
Lakini mfalme Dario alimpenda sana Danieli.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ukimtaja ndani yako kuna vitu vinaanza kubadilika ndani yako.
Alikuwa anataka ampe cheo cha kuwa waziri mkuu.
Yule aliyekuwa mtaalamu wa matusi
Alikuwa anataka ampe cheo cha kuwa,
Waziri mkuu.
anabadilika, anaanza kuwa na maneno mazuri
sema waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Basi sasa wale mawaziri wenzake wakaona wivu.
Ubarikiwe mtumishi. Maneno yanaanza kubadilika ndani ya kinywa chako.
Walipoona wivu, wakaenda kwa mfalme Dario, wakamwambia mfalme, tutunge sheria ambaye hata iabudu sanamu ya Dagoni auawe.
Yaani ndani yangu nasikia mzigo sana. Tusiposimama watumishi wa Mungu sisi tuliookoka,
Nchi ya Babeli walikuwa wana mungu wao. Mungu wao alikuwa anaitwa Dagoni,
hana chochote ambacho
Dagoni.
alikuwa anaitwa sanamu ya Dagoni.
Dagoni.
hakuna mahali popote ambapo unaweza ukalitamka afu kuna mapepo yakakupepa.
Basi wakasema auawe, ambaye hata mwabudu sanamu ya Dagoni auawe.
Ila tu wewe kazi yako ni kuendelea kuwapenda wale watu na kuendelea kusimama na kuendelea kumwambia Mungu hii madhabahu inayokuja.
Basi wale mawaziri wakaandaa nyaraka, wakamwambia mfalme Dario, saini mkataba.
Bwana Yesu, imani yangu ni kwamba wale wote waliowasikiliza wamelikataa hili
Mfalme Dario akasaini mkataba. Sasa Danieli alikuwa anamwabudu Mungu wetu sisi. Sema Mungu wetu sisi.
Mungu wetu sisi.
ipo siku
Danieli alikuwa anamwabudu
mpaka kafikia wakati wakasema,
Mungu wetu sisi.
Mungu wetu sisi ambaye ni Mungu wa mbinguni.
kumbe wakati mwingine unaweza ukakuta mtu
Sema Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
anakataa hili jina
Ehe. Kwa hiyo sasa Danieli akawa haogopi.
dini ambazo
Danieli akaingia ndani kwake akafungua madirisha yake, akawa anamuomba Mungu wa mbinguni.
mimi na mchumba wangu
Sasa wale mawaziri walipomuona Danieli anamuomba Mungu wa mbinguni, wakaenda kwa mfalme. Wakamwambia mfalme, mfalme, ulisaini mkataba kwamba ambaye hata mwabudu sanamu ya Dagoni afanyweje?
kupitia kifua kikakubali kikimwambia
Auawe.
Auawe.
Wakamwambia sasa tumemuona Danieli.
neno ambalo
Danieli anamuomba Mungu wa mbinguni, haabudu sanamu ya Dagoni.
Wa mbinguni.
tuna kazi ya
Kwa hiyo mfalme akasaini kwamba Danieli afanyeje?
nimekupa sababu ya Yesu
Auawe.
Atupwe kwenye tundu la simba.
kuwa na dhambi.
Wakasaini mkataba.
Kwa mtu yoyote akikwambia kwamba muache huyu Yesu alikuwa na dhambi, inawezekana akakutungia maneno mengi, mwambie nipe andiko ambalo linamthibitisha Yesu.
Danieli akakamatwa, lakini Mungu akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtegemea atakutetea. Basi wakamchukua Danieli, wakaenda wakamtumbukiza kwenye tundu la nini?
Na kama hana dhambi, unakiri ndani ya kinywa chako
Simba.
Kwenye tundu la nini?
kama hana dhambi, basi huyu mtu
Simba.
Kwenye tundu la nini?
anastahili na anafaa.
Simba.
Wakamtumbukiza kwenye tundu la simba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma Waebrania 4:15.
Asubuhi ilipofika, mfalme akaondoka mpaka kwenye tundu la simba, akachungulia, akaita Danieli.
Waebrania 4:15 ambayo inasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu,
Danieli akaitika. Danieli akatoka mzima mzima, hajaguswa hata na simba wala hata hakuliwa chochote.
Kwa kuwa hatuna kuhani mwingine hapa duniani, hayupo kuhani mwingine, hayupo ambaye anaweza akachukuliana na sisi
Danieli akatoka. Danieli alipotoka, mfalme akasema, sasa Wale wote
bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi
Yesu alijaribiwa sawasawa na wewe.
waliosema Danieli atupwe kwenye tundu la simba, wao ndio wakamatwe watupwe.
Inawezekana hata wadada walikuwa wanamwabudu.
Kwa hiyo
Aliumwa njaa kama wewe, lakini yote alifanyaje?
mawaziri wake na mfalme Dario wakakamatwa wote, wakatupwa kwenye tundu
Aliyashinda.
La
Ndio
la simba.
sita.
maana alipotaka kuondoka akasema, Baba, hao watu siwezi kuwaacha hivi,
Walipotupwa wakaliwa wote, hakubakishwa hata mmoja. Yani walilambwa lambwa mpaka yani mifupa yote ililiwa, hata damu hazikuonekana.
nitawaachia ambaye ni nani? Roho Huyu Roho Mtakatifu akimkaribisha ndani atawasaidia kutenda mapenzi Haleluya.
Sasa Mfalme Dario akasema, aha, kumbe Danieli ndiye aliyekuwa anamuomba Mungu wa kweli.
Endelea kusoma.
Kwa hiyo watu wote katika nchi ya Babeli wakapiga mbiu, jamani, jamani, la mgambo likilia lina mambo.
Bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote,
Mfalme Dario huyo akasema watu wote waliokuwa wanamwabudu sanamu ya
Alijaribiwa sawasawa na sisi
bila ya kufanya dhambi.
Dagon wote wageuke wamwabudu Mungu wa
bila ya kufanya.
Basi na
mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wote wakageuka wakamwabudu nani?
Basi na tukaribie kiti cha neema, wapendwa,
Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni.
ili tupewe rehema
Kwa hiyo nchi ya Babeli ikamjua Mungu
ili tupewe rehema
na kupata neema ya kutusaidia wakati.
wetu wa mbinguni kupitia nani?
Daniel.
Danieli. Kupitia nani?
Daniel.
Danieli. Sasa je, wewe mtu anakuja kwako anakuambia mwache Yesu nakuua, unaweza ukamwacha Yesu?
Yesu alijaribiwa kama yaani kama ni njaa kama
Hapana.
Eh?
mpendwa.
Hapana.
Anakuambia anakushika na kutupa kwenye tundu la simba, utasema mimi namkataa Yesu, sio wangu.
Lakini hakuiba hela ya huwa wakisonga njaa
Utakataa?
Hapana.
Utasema mimi sikubali, mimi sikubali, kwa sababu Yesu atakutetea hata kwenye shida, hata kwenye matatizo.
mpaka tukawa chandarua laini fulani hivi ya watu. Mimi nimeokoka, naomba unikope hiyo
Ndio maana Danieli yeye alisimama na Mungu, hakuogopa hata alivyotupwa kwenye tundu la simba, alivyorushwa pale akaruka ti, simba walimzunguka kote,
Ona sasa, mpaka tunafikia wakati unakuta wapendwa wanashindwa kufanya kazi pamoja na watu waliookoka. Kwa sababu gani? Wanajua tumekuwa na wapendwa, tunatumia neno kuokoka,
hata kumnusa. Ndio kwanza wanamkimbia. Ndio kwanza simba wale wanafanyaje? Wanamkimbia Danieli, kwa sababu
Wanamkimbia.
lakini hilo neno ni kama Biblia kifuniko tu cha kuficha kwamba mimi sitokuelewa.
Danieli alikuwa na chapa ya Yesu. Danieli alikuwa anamwamini Yesu. Danieli alikuwa hasemi uongo. Danieli alikuwa haibi.
Amina.
Danieli alikuwa hatukani.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Yesu aliumwa njaa.
Danieli alikuwa anafanya mambo mazuri ya kumpendeza Mungu.
Yesu aliumwa njaa.
Kwa hiyo na wewe ukifanya mambo mazuri ya kumpendeza Mungu, hata kama watu wanakusingizia uongo, Mungu anafanyaje?
Yesu alikosa hela. Wakati mwingine alikuwa na hata pa kulala.
Anakutetea. Mungu anafanyaje?
Aliishi maisha ambayo ni ya
Anakutetea.
Bwana Yesu asifiwe.
kawaida.
Amen.
Mungu wa Babeli alikuwa anaitwa nani?
Iko siku tu mimi huwa nampenda sana
Dogo.
Alikuwa anaitwa Dagoni.
akipasuka, niwaambie ukweli.
Ehe, simama useme. Tufanyeje?
Wanaweza kusaidia na wengine kuishi maisha.
Tuwe majasiri kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi.
Amina, tumpigie Mungu makofi. Anasema tuwe majasiri kwa sababu Mungu
Kama utakubali kumbeba